So hapa tuko bafu, vile unaona kiasi kiasi kuna ka light hapa hivi, tunaoshea kidogo kidogo manguo chafu. Hapa hivi ndio shower kidogo kidogo, unaweza ona hapo hivyo kasi yangu. So hapa hivi ukiingia kuna ka fridge, jikoni ndio hiyo, kuna meko ni ile induction. So unafinya tu hivi, unaweka dial, kitu imewaka. Alafu kuna maroof hapo. Kwa roof kuna madirisha, unaweza ona hizo madirisha zinaweza funguliwa hapa hivi, ukishikilia hivyo ndio hiyo inafunguka. Yeah. Alafu hapa ndio kwa sitting room, ka TV kadogo. Hata mimi si mtu wa TV, so ikako hivyo. So hapo ni nje, hapo nje hivyo, kameza kwa vitu kadhaa kadhaa. So ka balcony unaona viti moja mbili hivi, taonyesha vizuri saa ingine hapo hivyo watu wana park, wanaweza kaa hapo hivyo. Tukienda chini hivi kuna ma stairs hivi hivi kidogo kidogo, mlango ya kwenda nje yako kagari hapo nje. Lights hapa dark kiasi, so tuniweke ka light kidogo. So hapa hivi kuna mjamaa anakaa hapa hivi, best yangu hapo. So ameorganize kiasi kiasi. So garage ndio hivyo. Hii mlango naweza tumia, naweza weka ka gari hapa ndani ukitaka. Naweza finya kaka kitu, alafu mlango inaenda juu, lakini hatuhitaji hiyo sahi, so tutafunga. Alafu kuna karoom kengine hapa, hiyo ni wenyewe, sitaingia huko. Ni bafu ndio hii hapa. So iko na fan, kakelele kiasi hapo hivyo, washing machine. Yeah, kabafu kengine, towel rail. Alafu unaweza monitor like electricity hapa vile iko. Alafu hapa hivi choo ingine. So mlango ya kwenda nje iko hivyo, kuna ka balcony. Ukiangalia hapa nje unaweza ona, yeah, pale pa kuhang nguo, majirani pia wako hivyo. So yeah, so ni hivyo today, hivyo hivyo. Siku ingine kama mko na maswali uliza, taonyesha vile iko. Kama unataka kujua kitu, madirisha ama vile mlango iko. So haraka haraka naweza onyesha vile mlango iko. So ndio hivyo, kuna ka fly screen, una lock na ku unlock, alafu mlango kuna chabii. So ukiona vizuri hivyo ndio hiyo. So there's a lock ukitaka, lakini tunataka ka upepo kaingie kiasi kiasi, at least Ikae fresh fresh. Hapa kupanda na stairs tena. So kuonyesha kidogo kidogo kadirisha hivi. So kuna lights hapo ya fan. Fan ndio hiyo hapo. Kuna air conditioning kwa room ya juu pia kuna air conditioning huko ndani. So dirisha pia iko na fly screen, ukifungua ndio hivyo. So unaona kuna ka fly screen hapo hivyo. Alafu huko nje kuna haka ka mechanism, ukifanya hivyo kanafunguka, light inaingia kiasi kiasi, alafu ukitaka unafunga funga. So hivyo lights ziko huko juu kiasi kiasi, ni hivyo. So adjustment weka light hivi, smoke alarm iko huko juu, so hiyo inabidi ukuwe nayo na ni hivyo. So ndio hiyo hapa hivi ka kioo. So kioo sijui kama unaweza ona, lakini kako na reflection hapo kando. Ka light kakiingia hivi kuna ka rainbow reflection and ni hivyo. So hapa ndani pia kuna fan, ka laptop kiasi. Bado ma setup sijamaliza, so haka ni ka laptop kenye natumia saa hii, lakini niko na vitu za camera hapa hivi nataka kuanzisha kiasi kiasi. Kuna microphone, vitu kama hizo, light, nimeweka ka light. So hizo zote nitaziseti, alafu nitaanza kufanya video proper proper and we go on the journey. So niambie vile mnataka, like kama kitu yenye mnataka kujua maisha ya huku hivi Australia, nimekaa kaa huku hivi, mtu wa huku saa Kiswahili yangu unajua si safi sana, lakini yeah, bado iko. Kuna Wakenya kidogo kidogo hapa hivi, wawili watatu, but yeah, niambie, alafu utaonyesha maisha huku. Poa.